Hapo ulipo ikatokea umeulizwa swali juu ya namna ambavyo malaika anafanana, basi majibu yako yatakuwa katika sehemu tatu au nne. Yaani kwa namna ambavyo wanadamu tumekuwa tukiamini kuwa malaika huwa na mfanano kama mtoto mwenye mabawa au mwenye mfanano wa mwanamke mwenye uzuri, na hapa kamwe haitakujia sura ya yule dada mwenye rangi nyingi mwilini kama bendera ya Colombia. Na hata kama atakuwa wa kiume basi ni mwenye sura iliyojaa nuru, sio ile sura iliyopigwa na jua ikitoka Ilala kwa miguu hadi Tazara kuliwahi treni la Mokiembe. Ukweli ni kwamba malaika hana mfanano wa kibinadamu hata kidogo, na hili tunalithibitisha kwenye maandiko kutoka kwenye vitabu mbalimbali vya dini ambavyo vimeeleza namna ambavyo malaika anafanana. Katika Biblia Takatifu kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya kwanza mstari wa 15 hadi wa 17 imeeleza namna ambavyo malaika anavyoonekana, na haya ndiyo maelezo yaliyotolewa kwenye hiko kitabu yakisema: Nilipowatazama wale viumbe hai nikaona gurudumu moja chini kando ya kila kiumbe lenye nyuso zake nne. Hii ilikuwa ni sura na muundo wa magurudumu hayo, na yalimeta kama topazi, na yote manne yalifanana. Kila moja ilionekana kama gurudumu linalopita kati ya gurudumu. Na walipokuwa wakisafiri walikuwa wakienda upande wowote kati ya pande nne ambazo viumbe hao walitizama, na magurudumu hayo hayakubadilisha mwelekeo kama viumbe. Na kama utakuwa na muda zaidi ukienda kusoma kwenye Quran tukufu sura ya 35 imeeleza kuwa tena kwa undani mfanano huo wa malaika, na inaelezwa kuwa malaika Jibril ana mabawa yasiyopungua 600. Basi kwa maelezo hayo itoshe kuamini na kusema kuwa huu ndio mfanano halisi wa malaika na sivyo kama tulivyodhani. Lakini hapo ni kukumbushe kitu kuwa zamani watu waliokuwa wanatokewa na malaika walikuwa wakisisitizwa kuwa wasiogope. Je, hii ilikuwa ni kutokana na muonekano huu wa malaika? Jibu ni hapana. Kwa sababu Mungu alipotambua kuwa baadhi ya wanadamu ni waoga hata muda mwingine kuvikimbia vivuli vyao, akaamua kuwa ikitokea anawatuma malaika kwa binadamu, basi atawatuma kwa mfanano wa kibinadamu kabisa usiokuwa na mabawa. Hivyo inawezekana tunapishana na hata muda mwingine kupanda zile daladala za Gongo la Mboto zenye kujawa na aina 75 za harufu tukiwa pamoja na malaika. Simulizi hii imeandikwa na Kenny na kusomwa nami Kenny the one and only Kenny.